Kufika hapa leo na ndugu zetu hawa wakuu wa serikali. Vile vile ningependa kuwapongeza na kuomba samaha kwa sababu tumefanya mkutano kwa wakati ambao sio mwafaka. Ni kawaida saa 7 ni wakati wa watu kwenda kuangalia shughuli za kula, lakini ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru kuweza kuacha shughuli zenu na kuja kutusikiliza yale ambayo tumekuja kuambia kutokana na haya ambayo yapo. Ndugu zangu watu wa Tchundwa, mimi nataka niungane na wenzangu waliorudi kuzungumza kuhusiana na kitendo hiki ambao kimefanyika hapa, kukosekana kwa ndugu yetu huyu ambaye ni ofisa ambaye alikuwa ni rafiki yetu, ni ndugu yetu. Kwa kweli ni masikitiko makubwa, na sote tukiwa kama jamii ni lazima tulani kitendo hiki, kwa sababu hii imekuwa ni kama aibu kwetu sisi kama jamii, mara leo hili, mara leo lile, mara leo hili, na tumekuwa ni kama kwamba hatukithamini kile ambacho kinachotufaa, kwa sababu sifa ambazo zimetolewa hapa kochokocho kuhusu ofisa huyu haikuwa ni jambo la kutarajiwa kufikia mahali ilipofikia kukosekana, na ile hali ndiye msaidizi wetu mkubwa katika hii jamii. Lakini kwa masikitiko makubwa twaelewa kwamba jamii yetu na vijana wetu na hali zetu namna zilivyo hapa, hatutaki kwenda kushuku ni lipi ama ni lile, lakini lililoko mbele yetu ni kwamba ndugu yetu huyu itakuwa ameathirika ama ameathiriwa kwa namna moja ama nyingine, na hii ndio hali ambayo inatusikitisha na tuhitaji kuifuatilia, kwa sababu tukiwa kama viongozi katika serikali hatuwezi kuona ndugu zetu hawa maofisa ambao ndio msaada mkubwa kwetu wanapitia njia hizi za kukosekana kwa njia zisizojulikana, na ili hali tumekaa tumenyamaza, ndugu zangu. Lakini vile vile lile kubwa ambalo pia limetuleta badala ya hilo ni lile kuona ya kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu ambao ni maofisa wa serikali wamechukua sheria mikononi mwao na kujifanya wao ni above the law. Na hapo ndipo mahali ambapo bwana County Commissioner na County Commander hatutolikubali na hatutolikubali, tuko tayari kwa lolote kama viongozi. Ndugu zangu, kamwe haiwezekani na hakuna sheria hiyo kwa mtu yoyote katika Kenya hii, mtu kuingiliwa ndani ya nyumba na kupigwa eti kwa sababu limetokea tokeo fulani. Haiwezekani na hakuna sheria hiyo. Mimi nataka niwe mfupi wa mazungumzo. Nataka kuambia ndugu zangu hawa walioko hapa, wakisimama kuzungumza, sitaki nizungumze zaidi. Lile nitakalokusikia kwao, number one, sitaki kusikia kwamba mwananchi yoyote amedhurika eti kwa sababu ya hili. Na hili nataka kusikia kwao wote wawili, kwa sababu tuko na County Commissioner ndiye chairman wa security katika Lamu County nzima, na County Commander ndiye mkuu wa vitengo vya usalama katika Lamu County nzima. Ndugu zangu, bila ya ushirikiano wa wananchi hawa katika hili lililotokea, hakuna lolote linaweza likawa. Ndio kama serikali tunahitaji bunduki rudi, tunahitaji kumuona ndugu yetu huyu alipo baada ya kwamba tumemkosa, lakini hatutofurahi na hatutokubali kuona ya kwamba wananchi wanapigwa kwa sababu eti bunduki mpotea, kwa sababu eti ndugu yetu huyo ofisa hajulikani alipo. Haiwezekani kufanyika haya. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nataka kusema kwamba ili kupatikana ushirikiano, maoni yametolewa hapa, tushirikiane pamoja na nyumba kumi na wazee, tuone ni namna gani tutalikabili jambo hili. Kwanza kujua ndugu yetu huyu yuko wapi, kisha lolote lile litakalokuwa limepatikana ni vipi ama ni vipi. Tuko na vitengo vya uchunguzi, tuko na ma NSIs, tuko na ma CID, watafanya uchunguzi kuona kwamba ni nani aliyemdhuru huyu ama ni tokeo hili lilisababishwa na nini na nini. Lakini hivi sasa kazi kubwa ni kushirikiana na kuweza kutatua kitendawili hiki ambao kiko mbele yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sijafurahishwa kamwe na vitendo vya maofisa ambao wamekuwa wakiyafanya. Vile vile kama alivyosema ndugu yangu Haki Afrika, wale waliochukua hatua mikononi mwao kwenda kuwadhulumu na kuwatesa wananchi wasiokuwa na hatia, hatutokomea hapo. Kama viongozi, tutahakikisha kwamba wameadhibiwa na makosa Azungumze nasi, lakini kama nilivyokuambia kwa commissioner, issue hapa ni kubwa, ni moja. Nataka directive officers wenu kwamba washirikiane na wananchi na kusiwe hizi habari za kwamba watu kupigwa ovyo ovyo, yawe ni mwanzo ni mwisho, yakomee hapa leo na huko kwengine. Sisi tukiwa kama viongozi tutajua tutatembea vipi kupambana na wale wanaofanya makosa haya. Asante na Mungu abariki.
Amjambo. Asalamu alaikum. So nataka kwanza nimshukuru mheshimiwa wetu sababu ameongea vizuri. Pia yeye ndiye alinialika. Leo ni siku ya Jumamosi ambaye mimi County Commissioner nimetoka mbali huko katika nchi ya mlima. Weekend kama hii pengine ningekuwa nimesafiri nimeenda kwetu niende nikashughulikie familia, lakini mheshimiwa akaniambia yale ambayo yanaendelea huku sio mambo ambayo yanaweza niruhusu mimi niende kule kwetu nikiacha wananchi wa area hii ya Tchundwa na kwingine wakipiga nduru. So nataka nimshukuru mheshimiwa amenileta hapa, nimekubali kukuja naye pamoja sababu haya mambo ambayo tumeyasikia hapa. Nyinyi mmelia, tumesikia kilio chenu, tumekuja hapa tuwasikize. Ndio hata wakati tumemaliza tumeongea wachache, nikasema wapewe hata wengine wawili ndio waweze pia kuongea, wahakikishe kwamba hayo mambo yametuingia kabisa, tumeyashika yalivyo. So nataka niseme ni huzuni kubwa kwetu, nitangulie huzuni kubwa kwamba wananchi mmoja wetu wamepotea, wananchi wameumizwa, na hapo hakuna mtu atasema hiyo ni haki, hiyo sio haki. Nimeona picha mimi mwenyewe zimetumwa na mheshimiwa, zimetumwa na sisi wananchi, inasema huyu aliumizwa, alipigwa wakati wa shughuli za kumtafuta ofisa yetu amepotea, na silaha ya serikali ambayo pia imepotea. Kwa hivyo mimi kama chairman wa kamati ya usalama ya kaunti, hao ambayo wanafanya hiyo kazi huko mashinani, hata hiyo ofisa ambayo amepotea, mkubwa yao ndio mimi. Kwa hivyo kitu ya kwanza nataka nichukue responsibility kwa yale mambo ambayo yametendeka. Makosa ikitendeka, huwa naambia wakati mwingi, ukiona mtoto ni mtundu, uliza nani? Uliza mzazi. Na sasa kama watoto wangu, officers wangu ambao wanafanya kazi, kazi haikufanyika vizuri, tumlaumu nani? Mumlaumu County Commissioner. Nimekubali lawama kwamba kazi imetendeka, haikutendeka vizuri, na sababu nyinyi wenyewe mmelia na tumesikia kilio na tumeona ushahidi wenu ambao mko nao. Tunataka nyinyi mtusaidie kwamba kuhakikisha hii kazi inatendeka vizuri, lakini kabla tuseme mtusaidie, mumesema kitu ya kwanza tusiombe msamaha. Nimefanya hivyo kwa niaba ya officers wangu, lakini pia tunataka hakikisho. Si leo nimekuja, kama mtu alikuwa amedhulumiwa jana, hatungependa mwingine adhulumiwe leo wala kesho ama kesho kutwa. Ni kweli, hatungependa mtu adhulumiwe leo, kesho, kesho kutwa na wakati mwingine ujao. Na sababu haya basi niko kama wakati nazungumza saa hizi, haya, kuna mtu amedhulumiwa leo, si ndio? Lakini nataka kusema kuanzia wakati huu ambao mimi nazungumza, si ndio? Hakuna mwingine atadhulumiwa. Na mimi nataka hakikisho. Unajua mimi ni county commissioner chairman tu, lakini tunaye komanda wa polisi ambaye ndiye ako command ya hiyo askari. Wacha yeye mwenyewe atuhakikishie kwamba kuanzia wakati huu hakuna yote atakayedhulumiwa. Tufanye hivyo ama niwahakikishie kwa niaba yako? Ajihakikishie kwa niaba yake, aseme mimi ofisa wangu ile amri nimepeana, kama kuna mtu amedhulumiwa hakuna mwingine atadhulumiwa. Bwana Kio, ikiwa pahali ulipo, kama utakuja.
Asante sana County Commissioner Mheshimiwa very much wa Mheshimiwa na pia County Commissioner na wananchi kwa jumla. Assalamu alaikum. Yeah, kama vile County Commissioner amesema na vile mheshimiwa amesema na vile bwana Andisi pia amesema, hiyo kitu yote nimesikia na nimesema kama Kwa wale wameumia, kama yuko mtu ule ameumia, pole, sababu kama vile ule mzee alisema, kama vile ule mzee aliongea kwanza, alisema tukiamka hapa tuombe nini? Msamaha. Ya pili, mimi mwenyewe nimeongea na maofficers, sawa sawa, nimeongea na maofficers mimi mwenyewe, na hakuna officer ako na haki ya kupiga mtu. Nataka kusemea hiyo hapa. Na officer yeyote yule atapiga mtu ama umishe mtu, tutakamata na atakwenda kotini. Sawa sawa. Kama vile mlihakikishiwa na rafiki yangu hapa huyu wa Haki Afrika, sheria iko sawa sawa, na hakuna kuanzia saa hii. Na tangu ujuzi wakati nilikuja hapa, nimekuwa hapa tangu ujuzi na nikaelezewa iko watu wamepigwa, nikasema watu ambao wanje pale Kisingitini, nikashinda hiyo siku. Jana pia nimekuwa Basa, nikasema watu wamenikuta Basa saa 8, mheshimiwa senator akakuja, tukakaa na yeye tukaongea na nikamhakikishia kwamba sitaki kusikia mtu akifanya nini, akipigwa. Kwa hivyo hakuna officer yoyote ako na ruhusa ya kupiga mwananchi, na akipiga mwananchi is a criminal like any other criminal. Sawa sawa, that will be treated kama assault case ya ile mtu mwingine mhalifu, sababu okay, tunatafuta officer lakini hatukuja kuumiza watu. Sawa sawa. So hiyo nimetoa hakikisho kwamba hakuna mtu atapigwa, na mimi mwenyewe hata nikitoka hapa I'll talk to the officers, na hakuna officer atapiga mtu. Na wewe ukipigwa, ripoti kwangu, nitampea namba yangu, ama ukimbia wapi, ukienda police station pia kama uandikwi state report, ambia hata mheshimiwa ama mtu yote hapa niambie. Sasa nimepigiwa na MCA na imebidi mpaka nikaenda huko kuangalia. Sawa sawa. So sitaki kusikia mtu anapigwa, hiyo nimekataa katakata. Sawa sawa. Tuko hapa tusaidiane. Jana nimekuwa nao wazee wa community policing na wazee wa peace committee. Tukakaa tumeongea vizuri sana, hata tukakubaliana vile watatoa vijana, na ikifika leo asubuhi nilikuwa na vijana wa kwenda patrol nao. Eh? Kwa hivyo hata wale vijana pia wametolewa kwenda patrol na officers yangu. Ni haki yenu ya kuangalia kama iko mali unaona mtu anachapwa ama kitu inatendeka sio ni, chukua namba yangu na mara moja unipigie simu. Sawa sawa. Nitampea namba yangu saa hii, andika 0716 0716 268. Nasema tena 0716 268 555. Umeipata? 0716 268 555. Andika Mr. Kioi. Na usiogope kunipigia simu. Ya, simu yangu ukipiga saa yote mimi nachukua nesi niwe.